Angela Chibalonza alikuwa ni mwanamuziki wa gospel ama injili aliyeweza kufanya vizuri kweli kweli barani Afrika kutokana na ubora wa nyimbo zake. Na hii leo Best TV tunakwenda kuchimba kwa kina historia yake, safari yake ya maisha, mume, watoto pamoja na kifo chake cha utata. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Langu jina naitwa Mbwile Musa. Angela Chibalonza Muliri alizaliwa mnamo Novemba 26 mwaka wa 1976 na alifariki akiwa na umri wa miaka 31, kwa maana alifariki akiwa bado kijana kabisa. Angela Chibalonza sehemu alipozaliwa ni Bukavu pale katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na aliweza kuhamia nchini Kenya mnamo mwaka wa 1990. Aliweza kuhamia pale nchini Kenya. Ripoti zinaeleza kwamba Angela Chibalonza safari yake ya muziki alianza akiwa bado binti mdogo kweli kweli, kwa sababu alipenda sana muziki wa kwaya na aliimba kwaya mara kadha wa kadha kanisani, na hata alipoweza kuingia pale nchini Kenya aliweza kujiunga na kundi la injili liitwalo Joy Bringers hapo nchini Kenya, na aliendelea kuboresha ubora wake wa uimbaji wa nyimbo za injili. Ilipofika mnamo mwaka wa 1995, hapo Angela Chibalonza rasmi kabisa akaachia albamu yake ya kwanza ya injili iliyoitwa Mimi ni Mshindi, miongoni mwa albamu bora kweli kweli, albamu ambayo ilimfungulia soko la kimataifa Angela Chibalonza, mwanamuziki huyu mzaliwa wa Kongo. Mara baada ya kuachia albamu hiyo na ikafanya vizuri zaidi, Chibalonza aliamua kutoa albamu zingine. Moja iliitwa Hosana, miongoni mwa albamu bora. Albamu nyingine ambayo aliweza kuitoa Angela Chibalonza iliitwa Natamani Nikuone, lakini pia nyingine iliitwa Uliniumba Nikuabudu. Hizo ni baadhi ya albamu ambazo Angela Chibalonza aliweza kuzitoa enzi ya uhai wake na zikafanya vyema kweli kweli. Kwa wapenzi wengi wa muziki wa gospel, hasa wapenzi wa muziki wa kwake Angela Chibalonza, watakuwa wakifahamu albamu hizo. Mara baada ya albamu hizo kuweza kuachiwa, zilitoka nyimbo mbalimbali ambazo zilifanya vizuri kweli kweli, huku baadhi ya nyimbo hizo ni Uliniumba Nikuabudu. Hii ni baadhi ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri kweli kweli katika ile albamu ya Uliniumba Nikuabudu, kwa maana wimbo huu umebeba albamu ile. Hakika wimbo huu ulifanya vyema, lakini pia wimbo mwingine wa Angela Chibalonza uliofanya vizuri kweli kweli, Kaa Nami, ni miongoni mwa wimbo ambao ulifanya vyema kweli kweli. Angela Chibalonza enzi ya uhai wake aliachia nyimbo nyingi na ziliweza kufanya vizuri sana. Ukiachana na kazi yake ya muziki, wacha tuangaze maisha yake binafsi, kwa maana mume na watoto. Angela Chibalonza aliolewa na Elisha Muliri, raia wa Kenya huyu, ambaye alikuwa ni mchungaji na mjasiriamali. Wawili hawa walikutana katika jiji la Nairobi pale nchini Kenya, ambapo Angela Chibalonza alikuwa katika harakati zake za kuimba kwaya, huku mchungaji Elisha akiwa katika harakati zake za kuhubiri neno la Mungu pale Nairobi. Ndipo walipoweza kukutana, walipendana na mwisho wa siku wakaoana, na Mwenyezi Mungu akawabariki mtoto mmoja aitwaye Glory Wanda Chibalonza Muliri. Huyo ndio mtoto wa wanandoa hawa ambao walipendana kweli kweli. Mara baada ya kuiangaza familia, wacha tuangaze kifo chake, jinsi ambavyo kilitokea. Kama mtazamaji umeweza kunisikiliza vyema kweli kweli, niliweza kusimulia kwamba Angela Chibalonza alizaliwa pale nchini Kongo na akafariki nchini Kenya. Chibalonza alifariki mnamo tarehe 22 Oktoba ya mwaka wa 2007. Alifariki akiwa na umri wa miaka 31. Alifariki akiwa bado kijana kabisa. Sehemu alipofariki ni Naivas jijini Nairobi pale nchini Kenya. Kifo chake kilitokana na ajali ya gari, ambapo safari iliyosababisha ajali hiyo alikuwa ametoka katika tamasha alilolifanya katika chuo cha Egerton, ambapo alifanya vyema kweli kweli katika tamasha hilo, hivyo akaamua kurejea nyumbani. Alikuwa yeye, rafiki yake na dereva wake ndio walikuwa katika gari hilo. Moja kwa moja safari ikaanza kurejea nyumbani, Angela Chibalonza akiwa ametoka katika tamasha. Lakini Mungu alikuwa amepanga kifo chake kitokee katika mazingira hayo, kwa sababu gari ambalo Chibalonza na wenzake walipanda walipata ajali mbaya ya kugongana na roli, kitu ambacho kilichukua maisha ya Chibalonza papo hapo. Lakini pia rafiki yake na Chibalonza alipoteza maisha. Aliyebaki ni dereva kati ya watu hao watatu. Mtu ambaye aliyeweza kusalia ni dereva, na hivyo ndivyo ambavyo Angela Chibalonza aliweza kupoteza maisha. Aliweza kuacha mtoto mmoja wa kike. Hakika huyu alikuwa ni mwanamuziki nguli kweli kweli pale nchini Kenya, mwenye asili kutoka pale nchini Kongo, na aliweza kufanya vizuri kweli kweli enzi ya uhai wake katika muziki wa Injili akimtumikia Mwenyezi Mungu, na aliolewa na mchungaji, lakini pia ndoa yao haikudumu sana mara baada ya wawili hawa mmoja kupoteza maisha. Mtazamaji wa Best TV, ukiwa umefuatilia makala hii mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na kifo ambacho kiliweza kumkuta Angela Chibalonza na kuwaacha wapenzi wengi wa muziki wa Injili mdomo wazi, kwa sababu walitegemea Angela Chibalonza atadumu kwa muda mrefu ili kuendelea kuwaelimisha na kutangaza neno la Mungu kupitia nyimbo zake za Injili, lakini mwisho wa siku kifo chake kikawa ghafla cha ajali. Mtazamaji, andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mpaka wakati mwingine.